Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa kikao cha pamoja na viongozi wa vyama vya siasa kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo mdogo wa jimbo la Dimani hapa Zanzibar, mkurugenzi wa tume hiyo ya uchaguzi nchini Kailima Ramadhani amesema tume haikukosea ila imefuata taratibu zote na kuvitaka vyama vya siasa kufahamu kanuni za uchaguzi na sheria zake, ambapo amesema endapo patatokezea chama kuibuka na wagombea wawili ni ishara kwa kuna mgogoro na ndipo sheria hiyo inapotumika.
Kwa chama kinapokuwa na mgogoro kwenda kuteua mgombea, sio mgogoro wa kitaifa, a. Yani wanachama wawili wa chama kimoja wanapokwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ile moja, tayari chama kile kina mgogoro kuteua nani mgombea. Ndo kipengele kanuni na applies. Kipengele namba 4 kidogo cha 5 Roman 3 cha maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea kwamba chama kinapokuwa, naomba nirudie hii na iwe very clear, chama kinapokuwa na mgogoro kwenye kuteua mgombea, sio mgogoro wa masuala mengine. Sisi hatuna mpango na mgogoro wa chama chochote kile. Unaingia na tume kwenye nini, unapoleta wagombea wawili kwenye nafasi moja, chama hicho hicho, tunasema sasa fomu za yule mtu yule mmoja wapo katika wale wawili zisainiwe na uongozi wa taifa unaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa.
Mapema mwenyekiti wa taifa wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesisitiza na kuahidi tume itasimamia uchaguzi huo kwa misingi ya sheria na haki, huku akitaka vyama vya siasa vishirikiane na tume hiyo ambayo haina nia wala mpango wa kuweka vizuizi kwa vyama vya siasa.
Tushirikiane wote kwa pamoja ili kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, kwani ndio nguzo muhimu katika kukuza demokrasia. Halihitaji maelezo zaidi. Demokrasia ndio jambo la msingi nchini.
Na baadhi ya wawakilishi wa vyama vya siasa ambao watashiriki uchaguzi huo mdogo kiwemo Salma Amur wa ADC na Rashid Mchenga wa ADA TADEA wamesema wameridhika na maandalizi, ingawa wameshauri kasoro kadhaa zilizojitokeza kutatuliwa ili kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na haki.
Wafanye tume iwe huru na haki, wasiegemee labda chama chochote, wafanye kama kawaida yao, tusiwe na malalamiko labda kaegemea labda chama tawala au chama chingine chochote. Iwapo uchaguzi utaenda haki na sawa na usalama, mimi naamini matokeo mazuri.
Na kwa vile tu hiyo ndio kitu muhimu, na tunaona tu kwamba uchaguzi utafanyika na utafanyika vizuri sana, kutokana kwamba maelekezo yao ni mazuri, na kama ni vyama tumeshazingatia, basi moja kwa moja tutapata ule uchaguzi tunaotaka ambao ulikuwa huru na ambao ni wa haki.
Wapiga kura 9225 wanatarajiwa kupiga kura kuchagua mbunge Januari 22 mwakani baada ya jimbo hilo kuwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge marehemu Hafidh Ali Tahir kufariki, huku baadhi ya vyama vitakavyoshiriki uchaguzi huo ni pamoja na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Chama cha Wananchi CUF, ADA TADEA, cha Umma, ADC na AFP. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi Faruk Karim wa ITV.